Waebrania sura ya 10, tuanzie mstari wa 19. Imeandikwa hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Mwandishi wa Waebrania ambaye wengi wanasema hajulikani, wengine wanafikiri ni Apolo, wengine wanafikiri ni Paulo na mapendekezo mengine mengi. Lakini nyakati za hivi karibuni asilimia kubwa, karibu asilimia 90 ya wasomi wa Biblia wameshawishika kwamba aliyeandika barua hii ni Paulo. Lakini pamoja na kushawishika huko, bado haijarasimishwa kwamba ni Paulo. Lakini hata kama haijarasimishwa, jambo la msingi kwetu ni kwamba iliandikwa. Amen. Hilo ndio la msingi. Iliandikwa na imo kwenye Biblia, na Mungu alisema ni sehemu ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunapoongea habari ya Christmas, tunapoongea habari ya maandiko kama haya ya Waebrania, wale wanaobishana waendelee kubishana. Si tunajua kwamba kuna mtu aliandika, na wala tumtafuti mtu, tunatafuta nini kiliandikwa na kinatusaidia kiasi gani. Sasa mwandishi wa Waebrania anasema, ndugu zangu tunao ujasiri. Hebu mtu mmoja aseme nina ujasiri. Mwandishi wa Waebrania anasema tunao ujasiri. Hebu mtu mmoja aseme ujasiri. Hiyo haijatoka kijasiri. Naomba useme ujasiri. Mwandishi wa Waebrania anasema tunao ujasiri pamoja na kibali cha kupenya mpaka mbingu ya tatu, na kwenye mbingu ya tatu tunawavuka malaika, tunavuka watakatifu waliotangulia, tunawavuka wazee 24, tunawavuka wenye uhai wanne, tunaenda mpaka patakatifu pa patakatifu kwenye moyo wa Mungu mwenyewe. Jamani, hicho kibali tunacho. Nasema tena, huo ujasiri tunao. Na mwandishi wa Waebrania anasema kibali hicho na ujasiri huo unatokana na kitu kimoja tu, damu ya Yesu Kristo. Hebu tuseme amina kwa damu ya Yesu. Nikajiuliza kwamba kama Damu ya Yesu inatuwezesha kupenya mpaka patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, chumbani kwa Mungu kwa lugha nyingine. Nirudie tena, kama damu ya Yesu inatuwezesha kutoka, tunafahamu Paulo kuna mahali alisema anamjua mtu mmoja aliyechukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Damu ya Yesu inatutoa hapa tulipo, tunapasua mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza ni kutokea hapa mpaka kwenye mawingu. Mbingu ya pili ni baada ya mawingu, kwenye galaxies, kwenye nyota, mwezi, sayari mbalimbali. Hiyo ni mbingu ya pili, ambako wasomi wanaamini kwamba hapo kwenye mbingu ya pili, hapo ndipo makao ya shetani na mapepo na nguvu za giza. Si aliitwa mfalme wa uwezo wa anga? Si anaitwa hivyo? Kwenye anga lipi? Ni hiyo mbingu ya pili. Sasa damu ya Yesu inakupa kutoboa mbingu ya kwanza. Damu ya Yesu inakupa kutoboa mbingu ya pili, na hakuna pepo atakuzuilia. Huku kuna amina kidogo nyingi, naona huku bado mko kwenye mkesha. Nisikie amina huku. Damu ya Yesu itakupenyesha pale na hakuna pepo anaweza kukuzuilia. Damu ya Yesu itafungua geti la mbinguni na hakuna malaika atazuia. Damu ya Yesu itakupenyesha katikati ya maelfu na mamilioni walioko mbinguni, inakupeleka mpaka kwenye moyo wa Mungu Baba. Makofi kwa damu ya Yesu Kristo. Ndugu zangu, nikajiuliza hivi, kama damu ya Yesu ina uwezo wa kunifanya nipenye maeneo yote hayo na hakuna cha kunizuilia, maana yake ni hii: kwa damu ya Yesu kila eneo ambalo utakwenda unaenda kutoboa na hakuna wa kukuzuilia. Kama imenipa kufika kwa muumba wa mbingu na nchi, hakuna mahali utashindwa kupenya kwa damu ya Yesu. Mwaka huu 2022, hebu jifunze kutangaza damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako, na utaona mpenyo unatokea. Na usitangaze kwa mazoea, ifanye kutoka ndani. Mwandishi wa Waebrania amesema tunao ujasiri. Kumbe bila ujasiri unaweza usitoboe. Anasema tunao ujasiri mahali popote uendapo, hata kama ni kimoyomoyo, ukifika sema kimoyomoyo, mahali hapa napafunika kwa damu ya Yesu. Ninafungua biashara yangu, ninaifunika kwa damu ya Yesu. Wanangu ninawaachilia mwende shule, ninawafunika kwa damu ya Yesu iwapeleke, na damu ya Yesu itawarudisha. Ukiwapeleka kwa damu ya Yesu, hata kwenye masomo yao watatoboa na hakuna cha kuwazuilia. Maana damu ya Yesu inatupa kibali, na kwa ujasiri tukiitumia, hakuna mbingu inaweza kutuzuilia. Na kama hakuna mbingu, na hata mbingu ya shetani baba yao hapa duniani, hakuna mchawi, hakuna mganga wa kienyeji, hakuna mwenye hila yoyote, hakuna ushirikina wowote utakuzuilia. Kwa damu ya Yesu utatoboa katikati ya kila ngome. Wangapi unataka kuona matokeo ya damu ya Yesu kwenye maisha yako? Mwaka huu usiichukulie kawaida damu ya Yesu. Narudia tena, mwaka huu usiichukulie kawaida damu ya Yesu. Una habari hata ulimwengu wa giza unaheshimu damu kuliko vyote. Na ndio maana hata ukienda kwa shetani unataka akusaidie, cha kwanza atakuomba damu. Kama umeenda kwenye kapepo hakana afya, katakuomba kuku. Ako ujue ni kale kapepo ambako yani afya yake ni mgogoro. Ukienda kwa kapepo ambako kidogo kana nafuu, katakuomba mbuzi, kwa sababu damu ya mbuzi ina thamani kuliko damu ya kuku. Ukienda kwa mganga ambaye ana tupepo kidogo, tumekaa mjini tuna akili kidogo, Atakuomba ng'ombe. Na ukienda kwa ile aliyokubuu sasa kwenye ushirikina na uchawi, Illuminati, Freemason, watakuomba damu ya mtu. Sema Bwana tusaidie mama yako, tusaidie baba. Kina baba waga sio sana, mama. Lakini kule vijijini unakufaga kina baba, kina mama wanabaki. Okay. Nimetengua kauli. Tusaidie mtoto unayempenda. Damu ya mtu ina nguvu kuliko ya ng'ombe, mbuzi na kuku. Na ndio maana hata wale manabii wa Baali walipokuwa wanatoa ile damu ya ng'ombe, Baali aliposhindwa kushuka walikuwa wanajikatakata miili yao ili itoke damu yao, kwa sababu damu yao ndio waitoe kama damu ya agano, iwe na nguvu ya kuwasababisha wapenye na kusababisha moto na kugeuza watu wote wamwabudu Baali. Hata damu yao haikufanya kazi. Biblia inasema tunayo damu moja. Kuna haja ya mbuzi. Mbuzi wako kula mwaka mpya, kula supu. Mwambie jirani yako, yule kuku kula supu. Mwangalie usoni kwa msisitizo, mwambie yule kuku kula supu. Halo. Tunayo damu ambayo Biblia inasema ni damu inayonena mema kuliko damu ya Habili, kuliko damu hata ya mwanadamu mwenye haki kuliko wote, damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.